Leo tumepata ugeni wa rais wa shirikisho la chama cha kuogelea duniani FINA, pamoja na makamu wake wa kwanza wa rais ambaye pia ni rais wa shirikisho la CANA, chama shirikisho la kuogelea la Afrika, na katibu mkuu wake pamoja na wajumbe wa kamati tendaji. Lakini vile vile kumekuwa na viongozi kutoka chama cha kuogelea cha Tanzania Bara, Tanzania Swimming Association. Na ziara hii ni kubwa kwa Zanzibar kwenye tasnia ya michezo, kwa sababu kiongozi wa juu kabisa katika mchezo huu wa kuogelea ameweza kufika Zanzibar. Asubuhi amekutana na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini baadaye akakutana na Mheshimiwa Kaimu Mheshimiwa Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Baadaye akaenda kuangalia vijana katika International School of Zanzibar wanapoogelea, wameweza kutoa zawadi, na hatimaye jioni kabisa tutaenda kuangalia masuala ya makachu vijana wanapoogelea pale Forodhani. Lakini kwa ujumla Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeeleza mikakati yake ya sera ya maendeleo ya michezo kwamba eneo moja ambalo tunalifanyia kazi ni suala la uchumi wa buluu kama ni sera mama, na michezo hii ya kiutalii hasa kama kuogelea au michezo ya kupiga makachu na mengineyo inahusika na mambo ya bahari, inaweza kuwa ni fursa muhimu kwa Zanzibar kuitangaza sekta ya utalii, lakini pia kuinua uchumi. Katika maongezi, Mheshimiwa Rais ameomba waangalie uwezekano wa Zanzibar kuwa mwanachama kamili wa FINA, na kama itoshindikana basi tuangalie namna gani vipi Zanzibar inaweza kasaidiwa au ikafaidika na misaada mbalimbali. Na Rais wa FINA amesema kwamba kwa Tanzania Zanzibar tufanye kazi kwa karibu na chama cha kuogelea cha Tanzania, lakini kwenye technical support, kwenye masuala ya ufundi, ya utaalamu na ushauri, atahakikisha kwamba Zanzibar tunafaidika. Unajua kuna masuala ya msingi ambayo kwenye ili maendeleo haya ya chama cha kuogelea yapatikane yanatakiwa yafanyike. La kwanza ni kufundisha makocha ambao watakuwa na uwezo na utaalamu wa kufundisha staili mbalimbali za kuogelea. Lakini jambo la pili ni maafisa ambao wanasimamia haki na sheria na kanuni za huo mchezo husika. Bila shaka jambo la tatu ni la miundombinu. Na wamesema FINA kwamba wako tayari na wanafanya kusaidia uendelezaji wa miundombinu, lakini kwa partnership. Kwa bila shaka kama Zanzibar tunatakiwa tutenge fedha na wao wanaweza kusaidia kwa njia moja au nyingine, kuona ni namna gani wanaweza tukahakikisha kwamba tuna miundombinu ya kisasa. Lakini jambo kubwa moja ambalo wamekuwa wamevutika nalo hapa Zanzibar ni kwamba tumezungukwa na bahari, na wamekuja na mshindi wa dunia wa kuogelea baharini, anaogelea kilomita 10, amekuwa mshindi wa dunia, ametumia saa 1 na kama dakika 40 hivi. Kwa hiyo tunaweza tukatumia fursa hiyo ya kuwazungukwa na bahari kufanya mashindano mbalimbali ya kimataifa hapa Zanzibar ya kuogelea, yani open sea. Na naamini miundombinu tulionayo ya hoteli, ya airport, usalama na amani na ukarimu wa Zanzibari, tunaweza tukafanya mashindano hayo. Nafikiri wamepata picha nzuri ambayo inaweza kuwasaidia zaidi wao katika kufanya maamuzi, pengine katika kalenda zao za mashindano ya kimataifa wanaweza kuzingatia Zanzibar. Jambo kubwa ambalo limejitokeza ni ushirikiano wa Zanzibar na Tanzania Bara, vyama hivi viwili, na imeonekana dhahiri kwamba kuna changamoto kidogo ya mawasiliano hayakuwa mazuri sana, lakini sisi serikali ya awamu ya 8 tutahakikisha kwamba tunawasimamia chama shirikisho la kuogelea hapa Zanzibar, wanafanya kazi kwa ukaribu na wenzao wa Tanzania Bara, na zile fursa ambazo zinaletwa kwa ajili ya Tanzania zinafika hapa Zanzibar.
Mgeni tuliokuja naye hapa Mr. Hussein Musallam, yeye ni rais wa shirikisho la kuogelea duniani. Wazee, leo hapa tumekuja na wabobezi wa kuogelea, na moja kati ya vitu vilivyowafanya waje kwenye safari hii ni hawa jamaa. Sawa? Yaani hawa jamaa sasa hivi wamekuwa kivutio cha dunia.
Maelezo tuliopata kwa rais hapa na viongozi wake ni kwamba mchezo huu ni mzuri, unaleta burudani, lakini pia tunaweza tukapanua wigo zaidi tukafanya masuala ya diving. Tunasema mna ujasiri, hamuogopi na mnaweza. Na tunazungumza na wenzetu watu wa kamisheni ya utalii na Wizara ya Utalii, tuhakikishe kwamba watoa huduma wenye mahoteli, wenye ma swimming pool na wenye maboti wahakikishe kwamba wanachukua vijana ambao wana uwezo na taaluma za kuweza kuhudumia katika sekta zao. Kinachotakiwa, jambo la msingi zaidi, vijana ni kuwa na nidhamu, mujipange zaidi. Serikali ya awamu ya 8 itaandaa programu nzuri zaidi ya kuwajengea uwezo zaidi. Tunazungumza watu wa Fina walete wataalamu zaidi kuja kuwafundisha hapa ili tupate ujuzi zaidi. Nadhani jambo la msingi zaidi, mnatakiwa kuwa na uratibu mzuri zaidi, organization yenu wenyewe muwe mnatambulika rasmi, ili iwe ni rahisi tukitaka kutoa mafunzo au support mbalimbali tuweze kuwapata na kuweze kuelekeza.
Makaribishwa Zanzibar yetu, hakuna matata.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.